Yule ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kutulisha siku ya leo aje tuombe pamoja naye. Ikiwa ibada ya vijana, nimepeana uhuru. Ukijihisi uko na mwito, Mungu ametia neno ndani mwako, unataka unene na kanisa, una uhuru. Ukija na uulize nafasi hiyo utaipata. Maana mimi siwezi kujua kila ambacho kiko ndani mwako, lakini wewe mwenyewe unajua. Tuamini kwa maombi. Asante Mwenyezi Mungu, mfalme wa utukufu, ninaliinua na kulibariki jina lako leo hii. Asante kwa ajili baba ya mpendwa ambaye umemwandaa leo hii ili akaweze kutumika mbele zako kwa ajili ya kunena Baba na kanisa hili. Mungu wangu na baba yangu, namkabidhi mikononi mwako. Anaposimama Jehova, naomba Kristo wewe uinuliwe ndani mwake, na kwamba hata tunapotazama Baba tusiione sura yake, lakini tukuone wewe Kristo Yesu ndani mwako. Kubali atumike, afanyike tu chombo. Nasi Baba tupe uwezo wa kusikia na kuelewa neno hili, ili kupitia neno hili Baba nasi tubarikiwe, nasi tuinuliwe. Mkutano wote na ukabidhi mikononi mwako. Ninapokataa kila nguvu zote za giza ambazo zinaweza kuinuka kinyume hata na neno hili Baba, kwa ajili ya kutaka kupinga injili yako na kazi yako, ninakataa na kuvunjilia mbali hali yote ya confusion ndani ya mkutano. Baba, ninavunjilia mbali nguvu zote za giza na misingi yote ambayo Jehova ni kinyume na neno lako Baba, kwa jina la Yesu ikapate kushindwa. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu msaidie, mtumie, nena pamoja naye hata anaponena pamoja nasi. Kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Sunday school, haleluya. Mara ya mwisho Sunday school, haleluya. Amen. Tumebarikiwa, sivyo? Yesu amekupa nafasi ingine, aliweka chakulani mezani, sivyo? Akakuamsha, amen. Akakupea mavazi, sivyo? Familia yako iko salama. Kwa hivyo pia mimi nimefurahi, nina ushuhuda pia kama nyinyi kwamba Yesu ameniweka salama tangu tuachane. Mungu amekuwa mwaminifu, amenipa nguvu na kila siku ananionekania, amen. Pale nyumbani pia juu nakaa na baba yangu mzazi na dada yangu, nimewacha wakiwa salama na wako pamoja kwa upendo wa Yesu, amen. Naamini sihitaji kujiintroduce sana maana mimi ni mmoja wenu, kwa hivyo tunajijua. Maybe tu kwa wale wananifuata kwa online. My name is Brian na nimeokoka na mpenda Yesu. Hallelujah. Kwa hivyo nawaalika kwa this fellowship ambao ni ibada ya vijana, na nashukuru maana mchungaji amefurahia kwamba kijana atatunenea. Amen. Ofisi ya vijana pia nashukuru maana mlinipea hiyo nafasi, na kwa hiyo mtabarikiwa zaidi. Siwezi enda sana kwa hiyo introduction maana si muhimu. Nitaenda straight kwa kile Mungu anatarajia. Wow, nang'ang'ana sana kuelezea hii kwa Kiswahili, lakini nitajaribu. Amen. I think we are so used to English. So, Mungu amekuwa mwaminifu venye nimesema, na kwa maisha yangu yote tangu niokoke, kama kuna kitu nadhamini sana kwa maisha yangu ni neno la Bwana. Amen. Kama kuna kitu muhimu ambao unafaa kudhamini kwa maisha yako, usiniangalie kama hii ibada ni ya vijana, hii inanenea kila mtu hadi Sunday school. Kama kuna kitu unafaa kudhamini kwa maisha yako ni neno la Bwana. Amen. Kwa kila jambo tunaelezewa, kwa kila jambo tunaona Yesu ama Mungu, mambo mengi aliyofanya kwa maandiko alitumia neno lake. Amen. Kama unahitaji kubarikiwa, utabarikiwa kupitia neno la Bwana. Haleluya. Kama unahitaji kuinuliwa, utainuliwa kulingana na neno la Bwana. Amen. Chochote kile unahitaji, kama unahitaji kuinuliwa hata kikazi, kifamilia, kindoa, lazima itafanyika kulingana na neno la Bwana. Amen. Mungu ameliinua neno hilo, maana neno la Bwana ndiye Yesu Kristo. Amen. Na ameinuliwa zaidi ya yote. Kwa hivyo tuidhamini neno la Bwana na tuiweke kama jambo kubwa kwa maisha yetu. Amen. Yeyote yule atakayekubali neno la Bwana Kila baraka ambayo imeunganishwa na neno hilo litakuwa sehemu yake. Amen. Na pia kinyume chake, utakapokataa neno la Bwana, kila kitu ambao lilikuwa limeunganishwa na neno hilo umelikataa. Amen. Bwana asifiwe. Naomba kutoka leo ubarikiwe, maana umekubali neno la Bwana. Amen. Naomba kupitia andiko la leo ama neno la leo, mahubiri ya leo, ubarikiwe. Haleluya. Baraka iwe sehemu yako. Haleluya. Ninaomba neno nitakalo share siku ya leo isikuwe tu, let it not be just information, isikuwe tu nawapea, what is information in Swahili? Isikuwe tu nawapea information, bali ikuwe unasikia Yesu akunenee. Amen. Bwana asifiwe. Maana kuna majaribu tu ya kuchukua neno ambalo litakufurahisha, tufurahishe, tujisisimue, lakini ukose kile Yesu anatunenea. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya pili, kabla nisijaendelea, naelewa Mungu anapenda kitu moja. Mungu anapendanga tukisonga mbele. Amen. Tukienda kwa kitabu cha Exodus, Yesu alimwambia Musa wakati walikutana, walikuwa wanatembea wakaona the Red Sea. What is the Red Sea? Bahari ya Shamu. Walipofika hapo, nyuma yao kulikuwa na wanajeshi wa Farao. Amen. Tunaelewa hiyo story, sivyo? Mbele yao kulikuwa na nini? Bahari. Mungu aliwaambia nini? Mbona unanililia mimi? Waambie wana Israeli wafanye nini? Wasonge. Maana katika mawazo ya Mungu kila siku anataka usonge mbele. Amen. Kwa Mungu aonangi, we call them obstacles. Whether kuna kitu, kuna matatizo, kuna vitu zimekukinga mbele, kwa mawazo ya Mungu lazima ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter kenye iko mbele yako, wewe fanya nini? Hiyo ndio mawazo ya Mungu. Amen. Hata Yesu akarudia akasema, yeyote aliyetia mkono wake tusaidiane. Yeyote aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme. Bwana asifiwe. Maana mawazo ya Mungu ni nini? Hata kama utalima na mambo iwe ngumu, hakuna kufanya nini? Bwana asifiwe. Ni kusonga. Haleluya. Na kutabiria utasonga mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina ndugu yangu pale, nilikuwa nimempanga. Neno la leo linatoka kwa kitabu cha Philippians, kwa Kiswahili ni Wafilipi. Kwa hivyo angalia aliye kando yako, muulize uko na Biblia. Hakikisha ako nao, usimuulize tu, hakikisha ako na Biblia huyo. Ako nayo. Kama huyo mwenye hana, mwambie sitakaa na wewe tena. Muangalie Sunday school ako na Biblia. Kama hana, muulize mambo gani haya. Now, twende kwa kitabu cha Philippians 1, wa Filipi mlango wa kwanza. Pia kama ana kalamu, mwangalie tu na uso wa kuboeka, mwambie hapana. Chukua kalamu yako na kitabu uandike Philippians 1, wa Filipi wa kwanza mstari wa 12. I'll say that in English. Philippians 1 verse 12 to 26. Hallelujah. My brother Steve atatusomea kwa lugha ya Kiswahili, kwa hivyo tumsikize tu polepole. Pia we ukisoma, sawa? Mtamsaidia mic inafanya. Okay, let me just help. I'm sorry. It's right here. It's here. It's here. Now, okay.
Wafilipi 1 mstari wa 12 nasema, lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma andiko ndefu sana, inaongelea Mtume Paulo. Mtume Paulo kwa hii nafasi tunaposikia hiyo story, Paulo anatuelezea nafasi fulani ambayo alijipata, ambayo si nafasi nzuri. Alijipata kama yuko kwa kifungo cha askari wa Roma. Bwana asifiwe. Ilikuwa imefika nafasi fulani Paulo juu ya kuhubiri neno la Bwana na kuhubiri injili ya Kristo, alijipata kwa mashaka, akajipata amefungwa jela. Maana kwa muda huo kuhubiri Yesu haikuwa jambo rahisi kama tunavyofanya saa hii. Amen. Kwa hivyo ni neno ndefu, ni neno ndefu tumesomewa hapo. Tutapitia moja kwa moja ili tujue Yesu anasema nini. Ni vifungo, it's a very long chapter. Tumesoma mistari zaidi ya 10.
Na leo naeka kama my topic ama mada yangu ni kuchagua minyororo yako. Amen. Na pia nguvu ya maamuzi. Haleluya. Najaribu sana kuelezea hii kwa Kiswahili. Sio kawaida yangu lakini napenda. Amen. Tuko pamoja? Geukia rafiki yako na umwambie leo tunajifunza kuhusu nguvu ya maamuzi. Mgeukie ule wa kwanza, mwenye huku mgeukia mara ya kwanza na umwambie nguvu ya maamuzi. Chaguo la minyororo. Amen. In English you can just say choosing our chains. Hallelujah. Kama unaelewa Kiingereza inua mkono na mimi. Just do it. Choosing your chains. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya Mkristo tunaelewa kwamba kuna kitu muhimu ambayo mwanadamu alipewa ambao ni kinyume na it's not automatic kwa wanyama wengine. Wakati Mungu alituumba, alituumba pia na viumbe vingine. Amen. Kuna ng'ombe, kuna viumbe vingine tu mingi. Lakini kenye inatutofautisha sisi wanadamu ambao tunaitwa man na viumbe vingine kama ng'ombe na viumbe vingine tunavyojua ni kwamba Yesu alitupa, Mungu alitupa something very important. Amen. Inaitwa free will. Sijui kwa Kiswahili inaitwa aje, lakini umepewa, uko na uhuru. Hallelujah. Uhuru wa kuchagua. Amen. Tuko pamoja? Wale wamesoma science, basic science ya primary tu, tunaelewa hakuna tofauti yangu na ng'ombe. Amen. Science inatuweka kwa category moja. Hallelujah. Maana kama niko na kichwa, ng'ombe iko na kichwa. Kama niko na ndani ya kichwa kuna ubongo, sivyo? Ng'ombe inayo, si ndio? Kama niko na tumbo, ng'ombe inayo. Kwa hivyo hata kama hujaiona ndani ya mwanadamu na uangalie ndani ya mbuzi, tunafanana, sivyo? Lakini kuna jambo ambalo linatutofautisha sisi kidogo na wanyama, na hilo jambo ni kwamba tuko na uhuru wa kuchagua. Amen. That's why kwa hii ibada tumesimama hivi, labda kuna mtu hapa hajaokoka, amtambui Yesu, na Mungu ataheshimu maamuzi yayo. Bwana asifiwe. Hata kuja ya anatamani sana uchague uende njia ya imani, njia ya kumpenda, njia ya kumchagua yeye. Lakini maana Mungu anaheshimu maamuzi ya mwanadamu, utachagua sasa uende tu kinyume na venye anataka, lakini ataheshimu. Bwana asifiwe. Praise God. Ndio maana leo nataka tujue nguvu katika maamuzi ya mwanadamu. Hallelujah. Praise God. Sunday school, Bwana asifiwe. Leo ni ibada ya vijana, kwa hivyo nawaweka ndani. Labda tumezoea kuwatenganisha kidogo, lakini leo hii inafaa iwanene, maana when I was reading this book nilitamani sana ningenenewa hivi nikiwa hizo miaka. Bwana asifiwe. Sisemi mimi mzee, hata sijakaribia kuitwa hivyo, lakini kila wakati unakuwa mkubwa ama miaka yako inasonga, unatambua uamuzi wako inaanza kuwa na bei kidogo. Amen. In English I'm saying your choices become a bit expensive, si ndio? Kuna yale maamuzi mtoto atafanya yanaweza enda tu, ni kidogo unaweza correct, lakini maamuzi the more unakuwa mkubwa, yale maamuzi mbaya unafanya kidogo inakuwa ngumu sana ku correct. Amen. So this thing, I hope they'll be serious. So please, mwalimu wa Sunday school, make sure they are here. Amen. Joshua, in the book of Joshua 24 verse 15, Joshua aliongelea maamuzi hapo. Na Joshua alikuwa anaambia watu walikuwa pamoja, sijapitia sana alikuwa anaongelesha nani, lakini alisema, nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Haleluya. Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi zao, lakini mimi, Joshua anasema nyinyi mchague venye mnataka, maana sina uwezo wa kukuchagulia. Amen. Lakini Joshua alisema na akatoa ushuhuda wake akisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Moses pia, Musa akaandika kwa Deuteronomy, naamini ni Kumbukumbu la Torati, kama unaandika ni 30 verse 19, Deuteronomy 30 verse 19, kwamba nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Amen. Kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Haleluya. Haya ni maneno ukisikia tu yanatokea Mungu. Anasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe uhai wewe na uzao wako. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anaelezea Wanaisraeli kwamba I've presented you two choices. Hallelujah. I've given you two options. Nimekuwekea mambo mawili. Kwamba waweza enda huku uchague uzima, na pia unaweza chagua mauti. Bwana asifiwe. Uchague laana ama uchague, tuko pamoja. That is Deuteronomy 30 verse 19. Lakini Mungu anakuadvise. By the way, ukiangalia Mungu na uwezo wake, Mungu anaweza. By the way, hakuna venye we cannot doubt the power of God. Hallelujah. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ana uwezo wa kufanya chochote kile. Lakini hapa naona amejishukisha mpaka amekuwa advisor. Bwana asifiwe. Amekuambia nimekuwekea mambo mawili, chagua uzima ama uchague mauti, chagua baraka ama uchague. Lakini anakuadvise, anakuambia chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana asifiwe. Maana nimeleta hii verse ni kwamba tunaongelea maamuzi, nguvu iliyo kwa maamuzi yako, maana maamuzi utakayofanya yatakuwa minyororo yako ya kule mbele. Bwana asifiwe. Praise God. Yale maamuzi unafanya, whether uko kwa Sunday school kama wapendwa pale, and I love them so much, ama uko kwa YFP kama watu wa rika yangu, ama umesonga kidogo kwa hiyo kiwango, ama hadi wewe ni mzee kabisa, tambua kwamba maamuzi yako yatakuumiza wewe na uzao wako. Bwana asifiwe. Hayo ni maneno yake Mungu akinenea Wanaisraeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisimama, jua kila wakati unafanya maamuzi, when you're making choices, labda uko na uhuru wa kufanya maamuzi hayo, lakini hauna uhuru wa kuchagua matokeo. Bwana asifiwe. Maamuzi utakayofanya, your choices are 100% you. Kiongozi wangu wa vijana, your choices are 100% you, lakini hauna uhuru wa kuchagua matokeo. Bwana asifiwe. Ni nini inakuanga automatic kwa hii maisha? Ukishachagua hii inapelekana nayo. Yani for every choice, kwa kila maamuzi unaofanya, the consequences, whether ni nzuri ama mbaya, imefungwa kwa maamuzi hayo. Amen. Hauna uhuru wa kuchagua consequences. Bwana asifiwe. Praise God. Nilisema mwanadamu umepewa uwezo zaidi ya viumbe vingine, na uwezo huo ni free will. Bwana asifiwe. Nasimama napata vijana wenzangu, sio huku, mtu ananiambia nimesoma, naelewa, nimesoma vitabu na nimetambua kwamba hakuna Mungu. And it's true, I know, I've been there before. Nishaikuwa kwa nafasi hiyo, maana if nikiangalia dunia nikitumia common sense, unanisikiza? Nikitumia common sense, sometimes najiuliza huu Mungu yuko wapi? Maana kunakuwa na maswali. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anasikia ukifikiria hivyo, anasikia ukimwambia mwingine. Mungu anasikia ukisimama ukidebate, ukisema hakuna Mungu, mnadanganywa, mnafanywa nini, lakini Mungu ataheshimu maamuzi yako. Bwana asifiwe. Hatawahi kuja kukupiga, lakini we jua maamuzi utakayofanya consequences zime. Unajua naonanga watu sometimes, and please, kama unapitia magonjwa ambayo yanaambatana na chakula, inaitwa nutritional diseases, kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa ulcers, mnazijua pressure, mniambie, mnazijua hizo magonjwa ambayo zimewekwa kidogo zina obesity. Unajua sometimes naonanga mtu akisema nimerushiwa, nimetumiwa, lakini wewe naomba ruhusa hapa, labda nitaumiza, I may offend you, but hii naonanga kwa wazazi. You have a 4-year-old kama huyu mtoto, okay? Na uko na uwezo, uko na pesa, amen. Na wote tumebarikiwa na naomba tubarikiwe, amen. Sawa, ni mzazi wake. Unajua mtoto anapenda vitu tamu, amen. Do you know that? Hata mimi nishaikuwa mtoto.
Na ningeambiwa nichague chai iko na sukari kidogo na yenye sukari ni mingi kuliko maziwa, nitachagua hiyo ya pili yenye sukari ni mingi. Amen. But do you know, siku utaanza kung'ang'ana na hizo magonjwa ambayo yanaambatana na the food umechagua, utapata Wakristo wengi wakiekelea shetani. Bwana asifiwe. Na nimerushwa, nimefanya nini, anitakii, nimerogwa. Do you know sometimes pia shetani, let me tell you one thing, na sipendangi kuchukua nafasi kumpea shetani sifa ama hata kumpa nafasi ya kumuongelea, maana hafai kupata utukufu wowote, lakini pia shetani anaheshimu maamuzi yako. Amen. Bwana asifiwe. Iye Kenya amepewa uwezo, amepewa ni it's to affect your decision making. Amen. Kidogo yeye anahakikisha yale maamuzi utakayofanya ni maamuzi ambayo niliambiwa shetani alikuja kufanya nini? Kuua. Hii darasa yangu leo. Kuiba. Hautawahi muona shetani akiiba. Yeye Kenya atakufanya, atahakikisha umechagua maamuzi ambayo yataiba amani yako. Yaani mwisho shetani yeye anajua consequences, yeye ashaona mbele. Kwa hivyo Kenya anafanya, anakuweka uchague mambo ambayo yatakupeleka kwa yale consequences mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo today I want to remind you the power of choices. Yale nguvu yako kwa maamuzi yako. Bwana asifiwe. Turudi kwa neno letu. Amen. Philippians 1 verse 12, tusome moja kwa moja. Ndugu zangu, wenye wanashangaa Biblia iko wapi? I made this, okay. Nilikopi Biblia nikaandika hapa, so usishangae haya ni gani. Kwa hivyo soma kwa yako, tufuatane polepole. Kwa Kiswahili, ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba haya mambo yaliyonipata yamenisaidia sana kueneza injili ya Kristo. Ni Paulo anaongea. Watu hapa pamoja na maaskari wa ikulu wanajua wazi kuwa mimi niko kifungoni kwa sababu ya kumtumikia Kristo. Amen. Kwa sababu ya kifungo changu, ndugu wengi katika Bwana wametiwa moyo kuhubiri neno la Bwana pasipo hofu. Tunafuata? Ni kweli kwamba wapo ndugu wengine wanaomhubiri Kristo kutokana na wivu na kutaka kushindana. Lakini wengine wanamhubiri Kristo kwa njia njema. Amen. Kwa nia njema. Bwana asifiwe. Kabla tuendelee, mgeukie yule ulimgeukia na mwambie si kila mtu atakupenda. Remind them that kwa njia zote si kila mtu anafaa kukupenda. See, we are supposed to mgeukie mwambie sio, hakikisha amesikia, si kila mtu anafaa kukupenda. Sunday school, geukia huyo mwambie si kila mtu anafaa. Hallelujah. Hii side kuweka main leo nitawasumbua kidogo. Mgeukie mwambie sio kila mtu anafaa kukupenda. Amen. Biblia inasema ni kweli kwamba ndugu wengine wanaomhubiri Kristo wanamhubiri kutokana na wivu na kutaka kushindana. Amen. Lakini pia alisema pia wengine wanamhubiri kwa njia njema. Hawa wanahubiri kwa moyo wa upendo wakifahamu kwamba Mungu ameniweka hapa kifungoni ili nitetee Injili. Au wengine wanamtangaza Kristo kwa tamaa ya kupata sifa, wala si kwa moyo wa upendo, wakifikiri kwamba kwa kufanya hivyo wataniongezea mateso. Bwana asifiwe. Biblia yako inasema hivyo. Lakini kwangu mimi hiyo sio kitu. Lililo muhimu ni kwamba kwa kila njia Kristo anahubiriwa. Ikiwa kwa nia mbaya, wale wanaomhubiri kwa nia mbaya, Paulo anasema kwangu mimi sitaki kujua anahubiri Yesu kwa nia gani, lakini cha muhimu kwangu ni kwamba Yesu anahubiriwa. Amen. Bwana asifiwe huko nyuma. How are you, brother? Praise God. Thank you so much for coming. Ikiwa kwa nia mbaya au kwa nia kwa sababu hiyo mimi nashangilia na pia nitaendelea kushangilia. Biblia ya Steve ilisema kwa nia hiyo mimi nafurahia. Bwana asifiwe. Hapo ndani tunaelezewa kwamba ujue kwa yale utafanya. Ya, tunarudi kwa maamuzi. We are still on choices. Usishangae nimepotea ama nini. Tuko pamoja, mnifuate. Amen.
Kuna watu ambao watakuwa na wivu na kenye unafanya. Bwana asifiwe. I serve in the praise and worship. Amen. Kwa kiwango cha village meeting. In simple, mimi sipendi kuweka hizo viwango, si ati kuna tofauti. Sisemi ati nikiwa hapa mimi ni tofauti na nikiwa kwingine. Mimi ni yule yule, but namaanisha huduma yangu sana iko kwa muziki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kidogo naelewa mambo ambayo inaendelea kwa kikundi ya watu wa muziki. Bwana asifiwe. Sometimes praise and worship, mniangalia chini, mniangalie. Sometimes unapata juu hujapewa nafasi, ama wengine wanataka nafasi kushindana na wewe. Amen. Wengine nia yao, nia ya kufanya hiyo sana sana iko kumtukuza Mungu. I'm just saying this because I'm saying it's so sad. But sana sana unapata watu wanafanya juu ya kushindana. Bwana asifiwe. Usipopewa nafasi unapata umekazwa, unashindwa, mbona sio mimi? Mbona ni yeye? Mbona ni yeye kila siku? Mbona ni huyo? Mbona sio mimi? Bwana asifiwe. Lakini Paulo hapa anatukumbusha kitu cha muhimu, sio wewe, sio venye unasikia. Amen, pastor. Sio venye unahisi. Cha muhimu ni kwamba nani amepewa injili ya Bwana ime. Paulo amesema, najua wengine mnanitakia ni mnahubiri ndio nibaki jela. Wengine mnahubiri kushindana na mimi. Wengine mnahubiri kwa sababu ya kuleta, to start trouble. How do you say that in Swahili? To start trouble. That is what the Bible says. Is it true? Is you are saying that? Kuleta hiyo shida. Mimi sijali haya yote. Inasema lakini kwangu mimi hiyo sio kitu. Bwana asifiwe. Lililo muhimu ni kwamba kwa kila njia Kristo anahubiriwa. Amen. Sisemi tukubaliane na wale watu wanahubiri wakiwa na maneno fulani, lakini we shukuru kwamba Yesu anafanya nini? Ukipata mtu anahubiri Yesu, wacha kuangalia matendo yake, furahi maana nani? Bwana Yesu asifiwe. Kila asubuhi ukiona mambo iendelee poa, lakini kuna mtu anahubiri Yesu, furahi, let that be your happiness. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu hata kwa hiyo hali yake aliyo bado amejipea nafasi kidogo aseme, what matters to me is that I preach Jesus. Amen. Whether anasimama ananunua mitambo kama haya ili jina apate jina, amen, apate sifa, hiyo sio kazi yako. Mungu atamhukumu. Hata neno la Bwana linasema wakati unatoa na nia yako ni kwamba uonekane, tayari ushapata nini? Jawabu lako. Kwa hivyo yeye wacha uhubiri Kristo, amen. Jawabu yake juu amepata nafasi ya kupata, amesikia vizuri, jina lake limesifiwa, yeye ashapata jawabu lake. Labda atapata baraka, labda baraka ambayo imeambatana na yeye kuhubiri neno la Yesu hatapata, maana nia yake ni tofauti. Lakini sisi wengine tunaomwangalia tufurahi, maana Yesu amehubiriwa kwa njia yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Verse 19. Kwa sababu najua kwamba kwa ajili ya sala zenu na msaada wa Roho wa Yesu Kristo, jambo lililonipata litageuka kwa njia ya kufunguliwa kwangu. Amen. Shauku yangu na tumaini langu ni kwamba sitaaibika kwa njia yoyote, bali nitakuwa na ujasiri, ili kama ilivyo sasa Kristo aendelee kutukuzwa kutokana na maisha yangu, kama ni kuishi au hata kama ni kufa. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kama nitaendelea kuishi katika mwili, hii itaniwezesha kufanya kazi yenye matunda. Amen. In English, if I continue to live in flesh, this will mean fruitful labor for me. Bwana asifiwe. Kama nitaendelea kuishi katika mwili, what was that verse? Hii itaniwezesha kufanya kazi yenye matunda, lakini nichague lipi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nifanye nini? Paulo anawaambia Wafilipi, lakini nichague lipi? Paul ako kwa mahali, ako kwa vifungo. Amen. Amesonga, ni mzee sasa, sio Paulo aliye, amekuwa mzee kidogo, amekuwa katika huduma, amekuwa mzee. Amefika nafasi anasema, mi nikiendelea kuishi nitaendelea kuhubiri neno la Bwana. Pia nikikufa ni faida, maana nitaenda kukaa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo ako hapo, nichague lipi? Amen. Mnanifuata? Inua mkono kama bado tuko pamoja. Amen. Let's keep going. Let's keep going.
Yote mawili yananivutia. Kwa Paulo zote ni kwake haoni shida whether ataendelea kuishi katika mwili na ako katika mateso. Remember, labda hujaelewa mpaka sasa, Paulo yuko vifungoni. Kwa macho yangu tumetembea kwa mahuduma za jela na najua venye huko jela umefungwa minyororo kwa miguu na mikono. Kwa hivyo Paulo akiandika haya aandiki maana ako tu. Okay? Paul is not in a boarding school. But Paul is not at home. Na actually zaidi Paul hakuwa na watoto, yani alikuwa tu. So Paul ako jela. And you see, anaandika kwa yote mbili yananivutia. Natamani niache maisha haya nikakae pamoja na Kristo. Anasema okay, kama maisha yangu nitakata roho, natamani pia hiyo, maana nitaenda kukaa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo naona ni bora zaidi. Paul anasema if I die right now in this condition, I'll go stay with my God. Amen. And I think kwake anaona bora zaidi. Amen. Labda mtu, najua kuna mtu anatamani kufa hapa, lakini Paulo alifika nafasi, maana alikuwa anatembea na Yesu. Yeye anajua utamu ambao uko kukaa katika Yesu. Ameona, amefunuliwa, anajua venye inaonja kukaa katika Yesu. Amen. Maana anasema ambalo naona ni bora zaidi. Okay? Kila mtu atafika huo ufunuo siku moja na utatambua, na naomba ufike hapo mahali unajua ndani ya Yesu kuna raha, na hata sababu yako kuu ya kukua hai katika maisha haya ni kwa sababu it's only because of your assignment. Bwana asifiwe. Amen. Naomba ufike mahali unasema mimi kama si juu nimepewa kazi, I have a purpose on this earth ya kuishi katika mwili, hata ili ningeenda kukaa na nani? Ufike mahali unajua sababu kuu uko hai si kwamba hii dunia ni tamu, ni kwamba uko na kazi, you've been given a purpose. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu yenu naona ni muhimu zaidi kuendelea kuishi. Nina hakika kwamba kwa sababu hii nitabaki kuendelea kuishi pamoja nanyi nyote ili mpate kukua na furaha katika imani, na hivyo kwa ajili yangu muwe na sababu ya kuona fahari ndani ya Kristo Yesu kwa kuja kwangu kwenu. Bwana asifiwe. I was saying Paul is old now. Mahali Paulo yuko ashafika mahali ye ni mzee. Bwana asifiwe. Paul amefika, you see, I'm not old, so labda sitaelewa. I'm not old whatsoever, but Paul is old now. Paul anasema, mi mahali nimefika, it doesn't matter what is going around me. Amen. Yale yako kando yangu, yale yanayonizunguka sio muhimu sana. Bwana asifiwe. Kenye ni muhimu kwamba is my purpose. Pastor, what is purpose in Swahili? Purpose. Kenye ni muhimu kwanza ni nini? Bwana asifiwe. Tukue pamoja, inua mkono. Sitaki kupoteza mtu. Sunday school, Bwana asifiwe. Paul anasema mimi ni mzee sasa. Yanaonizunguka labda niko jela, lakini ulio muhimu kwangu is not what's around me. He doesn't care about anything around me. What Paul is caring about is purpose. Amen. Kwake haijali watu wanasema nini, kenye anajali ni nini? Purpose. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka mnisaidie kusema purpose. Amen. Paul ajali kenye watu wananena, but anajali nini? Bwana asifiwe. Paul anaambia, unajua kuna watu wamesema sijui nini, kuna watu wamenena kinyume na wewe, kuna mtu amecreate sijui nini kukuhusu. Paul anasema, I don't care about that. I care about what? Bwana asifiwe. Mtu anakuja anasema, Paul, unajua kuna mtu amefungua kanisa ambalo alihubiri, anasema kama Yesu anahubiriwa tusonge mbele. Amen. Paul anakuja anasema, kuna mtu alisema hivi jana, wanataka uendelee kukaa jela. Anasema okay, what I care about is what? Hizo vitu zote mnanena sio muhimu kwangu sasa. Kenye ni muhimu ni nini? You see, maybe this one might not really speak a lot to people who are already old, but let me speak to young people. Nikiwaelezea story fulani, it's a real story ambayo ilinifanyikia. Bwana asifiwe. Nilibarikiwa nikasoma in a boarding school. Sunday school sipendi venye mnapiga kelele. So, wow, that is much better. Wapigieni makofi. So, nilijaliwa nikasoma kwa shule ya boarding. Na kwa boarding school kuna shida fulani. I have my sister here, Rosie anaelewa hii, juu unajua alisoma boarding.
Namtumia maana najua hawezi boeka. So boarding unaingianga ukiwa mdogo. It's just read from class. Nani ako grade 8? Maybe class 8. Haiko. Let me see grade 8 please. Where are they? Class 8 hakuna. Now unaingianga huko unapatana na watu. Hallelujah. Unapatana na kuna watu wamechanuka, sema kuchanuka. Vienyeji kama mimi wenye nilelewa ushago, nimeingia boarding hivi naona haha, huyu anaongea aje? Kuna language vijana wanaita sheng, wanaongea. Trust me, unahitaji translator ndio uelewe anasema nini. So kidogo unaona unaanza kujichukia kidogo. Bwana asifiwe. Kwa siku kidogo unatamani kukua kama wao. Bwana asifiwe. Mnanifuata? Unatamani kuvaa kama wao. Najua praise and worship, not praise and worship, YFP leader ni mzazi, anaelewa. Mtoto wako anaingia form 1 akiwa mtoto wako anarudi. Ni wewe preps, ningeacha kusoma kusikiza story yako, ni wewe hadi sikujui, siamini ni wewe nilikuwa nategemea aniambie fashion nitavaa, muziki nafaa kusikia. I don't know you now. Bwana asifiwe. Some of us tunafuata zile vitu si za muhimu. Hallelujah. Ujue Paul alikuwa na uchaguzi ya kufanya, he had a choice ya kusema, ni nani huyo amesema, nani huyo amefungua kanisa anahubiri kidogo. But Paul alisema hiyo sio muhimu. Muhimu ni kwamba injili inahubiriwa. Bwana asifiwe. What matters is what? Purpose. Say purpose. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you are living, unaishi kwa approval ya watu ambao hawatakusaidia. Bwana asifiwe. But today I want to encourage you that what does it matter is purpose. Hallelujah. I have another story. My father is retiring. Actually, my father is retiring this sijui ni this month ama next month. But najua kwa miezi kidogo ataenda. Babangu ni askari, anatumikia the National Police Service. So maana ameretire, siku moja nikamkuta mzee, nikamwambia kwa hii kazi yako, mnanisikiza? Kwa hii kazi yako dad, ni nini ukiweza ambiwa urudi nyuma uanze tena, ni nini ile utataka kubadilisha? And you see, my father looked at me, sijaimuuliza swali kama hiyo, so akaniangalia. I was expecting jibu tofauti, lakini kenye aliniambia si mengi nitabadilisha, amen, lakini sio zote nitachagua. Hallelujah. Babangu amepitia kwa hii kazi ya polisi. Naweza nipunguzie sauti kidogo. I think we have some what? Okay, yeah, that's much better. Now, kwa hii kazi kuna kusalitiwa, kuna kuuzwa, kuna kuharibiwa jina. Babangu alisema siwezi badilisha hayo. Bwana asifiwe. Maana iko kwa mkono wake, iko kwa uwezo wake. Nini iko kwa uwezo wake? Kenye atachagua. Bwana asifiwe. Kupitia hayo those betrayal, kusalitiwa kwa njia moja, aliyesalitiwa akapigwa transfer juu ya maneno ya watu. Hiyo transfer ilifanya akapandishwa cheo. Bwana asifiwe. Inaitwa cheo yes, rank. So alitoka Nairobi akaenda mahali, I don't remember the name exactly, I think I was still young. Lakini kupitia kusalitiwa akapandishwa. Kenya anaweza fanya, alisema siwezi badilisha hayo, lakini kuna vitu siwezi chagua. Bwana asifiwe. Kuchagua inamaanisha labda nilichagua last kupigana nao, labda nilichagua kukosana nao, labda nilichagua kuwashtaki kotini, lakini alisema kuna mambo sitachagua sasa, kwa maana nimeelewa inapitia haya mambo unapitia wewe kuinuliwa. Bwana asifiwe. Kuna vitu unapitianga, hakuna mtu anachagua ugonjwa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anachagua kuachwa, kupewa talaka. Bwana asifiwe. Whether ulipewa talaka kihalali ama uliachwa na mtu mlia agree mtaishi pamoja, you don't choose that. Bwana asifiwe. Hakuna mzazi hapa anachagua mtoto ambaye ata act anaenda very opposite na kenye ulimlea kufanya. Bwana asifiwe. Naamini wazazi wanajua kama bado unaamini uko na control ya mtoto wako, bado ni wadogo, si ndio? Kuna miaka wakifika unatambua kweli haukuwa na hiyo uwezo. Bwana asifiwe.
Nasikianga uchungu nikiona mzazi mwingine akiongea mbaya kuhusu mtoto wa mtu. Maana ukifika mahali wewe ni mzazi unatambua sana you are not always in what? You are not in control. Bwana asifiwe. Hakuna mzazi anatakia mtoto wake mabaya. Kwa hivyo hakuna mzazi kila atatuma mtoto aende afanye kitu mbaya. Ni mtoto tu atachagua. Bwana asifiwe. We don't choose that. Amen. But what do you do next? Do you cry? Paul is saying, sikuchagua vifungo vilivyo kwa miguu yangu. Sikuchagua kuwa hapa. Na ningetamani sana hata nikuwe huko nje nikuhubiri Yesu Kristo nikiwa huru. Bwana asifiwe. Lakini kama itapitia hizi vifungo vyangu, injili ya Bwana Yesu ihubiriwe, what do I choose next? Bwana asifiwe. Tulisema Mungu anapenda kila wakati tusonge mbele. Bwana asifiwe. Na kupitia, it doesn't matter the obstacle. That's why nilianzia hapo. It doesn't matter what lies before you. What matters is that you are going forward. Bwana asifiwe. Your decisions are very powerful. Paulo yeye alichagua, hata kama niko hapa mimi nitachagua. You see, nikienda kumalizia, there is very big difference. There is a very big power. Najua time inaendelea kuuza na kuna mipango, kuna program nyingine mbele, kwa hivyo nitapunguza. Tulikuwa tunaongelea uamuzi. Uamuzi ni kitu ya muhimu sana kwa maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi ni kitu ya maana sana kwa maisha yako. Paul anasema I am in chains for Christ. Not I'm in chains because of Christ. Hii Yesu amenifunga. Paulo anasema nilikuwa na uwezo, niko na uwezo. Nikitaka kutoka hapa nikae na baba yangu nitaenda, lakini nachagua kubaki hapa ndo injili yake isonge mbele. Amen. What will you choose? Bwana asifiwe. That is the power of choice. Kuna nguvu katika maamuzi ambayo unafanya. Amen. Kwa hivyo hakufai kukuwa na any obstacle mbele yako ambayo inakufunika usifike kwa. You see, I always see people wakisema, unajua mimi sikusonga maana sikusomeshwa, siko mahali pazuri maana sikulipiwa fee. Ni sawa, hiyo ilichaguliwa, so what? Utabaki hapo ukilia. Bwana asifiwe. What do you do what? What do you do next? Amen. Kama hautachagua basi ilishafanyika, mzazi hakukulipia fee, you are now 20. Now what? Will you keep blaming your parent? Kenye itakupeleka mbele ni vitu mbili. Utachagua nini? Utachagua kulia, kulia I mean cry, na kuendelea kupeana excuse, na kulaani mzazi, na kulaani community, na kulaani MCA maana kukupea basari, ama utachagua kujua niko hapa na lazima nifanye nini? Bwana asifiwe. Nilisema mwanadamu amepewa maamuzi. Mungu anakutakia baraka lakini hawezi kuwekelea. Lazima ufanye nini? Utafute. Bwana asifiwe. Na njia ya kwanza ya kutafuta ni kufanya maamuzi. Haleluya. Sana sana uonangi baraka. Hata Abraham, wakati Abraham aliambiwa nenda kwa shamba la ahadi Canaan, aliambiwa simama hapa na uangalie. Actually Biblia inasema angalia north, kaskazini, angalia kusini, angalia west, huku ni west, angalia mashariki, angalia magharibi. Mahali macho yako inaona, hapo ndo urithi wako huko. Bwana asifiwe. Hiyo ya so lazima uanzie mahali. Okay? Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Sunday school lazima uanzie mahali. Ukichagua kulia, sawa, umechagua kulia, utapata kulia. I mean, if you choose to cry, utapata majibu ya hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Do you know ule mtu mwenye niliongelea hajaokoka, saa hii anaweza fanya uamuzi ulio bora na aokoke na mtakuwa same. Tofauti ni nini? Tofauti yenu ilikuwa nini, pastor? Uamuzi. Amen. Hajaokoka, umeokoka. Safari yako ulikuwa uende jehanamu, yeye aende mbinguni. Uamuzi itakuweka mahali moja. Pia uamuzi wako utakutoa wapi? Safari ya mbinguni ikuweke wapi? That is how powerful a choice is. One lazy individual, mtu yote lazy, you know them, tuko nao kwa community, sawa? Anakaa lazy, anakaa ana hope, anakaa careless, ako very unserious. Mnaweza muombe, kuna kitu inaitwa anointing oil, okay? Unaweza mwagiwa mpaka upikwe nayo, lakini usipofanya uamuzi, huyo mtu mwenye mlikuwa mnamuona very unserious, very careless. By the way, nilikuwa na mwanafunzi, na wacha nirudishe tu high school, maana ninanenea vijana na sio vijana pekee, labda hii itakusaidia pia mzazi. Wale hawakuwa serious shule. So ukitaka time ya kupiga story unaenda kwake.
Ukisikia kuchora gari unampelekea atachora. Hakuwa serious. I don't know what happened. Sijui alihubiriwa hii neno ama linene. I don't know. Akarudi amechange. Sasa ana time yako. You see, lazima udisconnect tu na watu wenye hamwork pamoja. Amen. Sasa achori, ameanza kukava vitabu, ameanza kuoga. Sasa ana nafasi yetu. Trust me, wakati tulikuwa tunaenda prize giving day, maana unajua KCSE ikitoka, hauwezi jua huyu alipata ngapi, huyu alipata ngapi. Lakini prize giving day tunaenda shuleni unasema ala, alikuwa anaitwa Kinyanjui. Yaani hauwezi sema Kinyanjui unafanya nini hapa? Lakini umeshtuka, hata wewe unakuja kupewa zawadi. Uamuzi, Bwana asifiwe. Praise God. Unaona ndio akiitwa Dennis Kinyanjui, tulikuwa by the way ilikuwa inapewa kwa kila subject umepata A, unapewa 2,000. So kuna wenye tulikuwa tunapata bahasha nono, lakini mwenye aliongoza akapata A kila kitu na akakuwa wa kwanza. In simple ulipata 84 points, ulikuwa unapewa laptop na pikipiki. So unasikia kuna watu walipata pikipiki, sikufaulu kupata pikipiki ama lakini nilikuwa hapo, si ndio? Nilipata bahasha. You see, kwa hiyo age, hujui venye ni tamu kupewa bahasha iko na 15,000 ndani. Yenye baba yako hata kwambia any, hata hajui. Unachukua tu bahasha unafikiria imeandikwa congratulations, unafungua na oh my God, 15,000. So Kinyanjui aliitwa Dennis Kinyanjui, kila mtu alicheka. Wenye tulienda kupewa zawadi na tulipewa prize giving ilifanyika kama wanafunzi wenye tuliacha wako shuleni. So walikuwa wanamjua. Yani how? Of course watu wenye wivu watasema aliiba. But wenye tuliona ameanza kubadilika, ameanza kung'ara, ameanza kuja preps. Tunajua uamuzi. Bwana asifiwe. Praise God. The Bible says in the book of Romans verse 12 to 13 that for mnaandika Romans 10 verse 12 to 13. Tutasoma kwa Kiingereza maana sikuwa na nafasi ya kubadilisha. For there is no difference between the Jew and the Greek. For the same Lord over is rich unto all that call upon him. Amen. Hapa Paulo bado anasema Mungu wetu ni same kwa yule Myahudi, I don't know who is a Greek. Kumaanisha kenye inatofautisha kati ya mtu aliyefaulu. Naelewa kuna mambo mengine kama kuzaliwa kwa familia ambayo iko sawa. I know those ones. Simaanishi hizo hazisaidii. Simaanishi neema haisaidii, lakini zaidi ya yote kuna uamuzi. Bwana asifiwe. Tofauti kati yako wewe wa saa hii na wewe ambaye atapewa sifa huko mbele, ambaye anategemewa na nchi yetu, ambaye atakuja kuhubiri neno hadi kwa mataifa, tofauti yako wewe na saa hii ni uamuzi. Bwana asifiwe. Ni nini utafanya saa hii, okay? Sio kenye ilifanyika nyuma. Uamuzi yenye ulifanya nyuma labda imekufikisha mahali uliko, labda imekuweka pabaya, labda imekuweka pazuri, ni wewe unajua. Lakini kutoka saa hii utachagua nini? Maana unajua kenye ina matter si what happened. Bwana asifiwe. Amen. To walk in integrity, kutembea katika kukuwa mtu mbaya ni uamuzi. Kukuwa mtu mlevi ni uamuzi. Kutembea katika uaminifu ni uamuzi. Bwana asifiwe. Kukuwa responsible ni, atusaidiane, kukuwa responsible ni kukuwa careless, kutoomba, kukuwa anointed, kukuwa mediocre. Mediocre ni ule mtu joka, yani ako na nafasi lakini ameamua mediocre. I don't know how to say this in Swahili, but you just, vitu unafanya ni hivi hivi tu, yani mediocre. Mediocrity ni haifiki kiwango inafaa. Amen. Unafanya tu just for the sake. Ni nini? Kukuwa mtu mkubwa kule mbele, kuanguka katika maisha. Nimesema hizo vitu zote ili ujue kila kitu ambacho kinakufanyikia, wacha kuwekelea watu. Amen. Jua kwamba kuna venye ilikuwa uamuzi wako. Amen. Tofauti ya Esau na Jacob ni nini? Mmoja alikubali kuongozwa na tamaa ya chakula, ikafanya akapoteza nini? Uamuzi. Bwana asifiwe. Tofauti ya Cain, mchungaji ashaituhubiria, na Abel ni nini? Mmoja aliamua kufanya venye inafaa, mmoja akaamua kufanya. Na unajua mahali inaniuma zaidi kwa story ya Cain na Abel, Na labda ijanenwa sana. Cain kabla auwe ndugu yake, Mungu alimpa nafasi ya kujicorrect. Akamwambia, alipewa nafasi ya kurudia, lakini Cain alijazwa na hiyo, we call it grief ama offense. Yani alikuwa ameudhika na Mungu design imemfunga macho aoni mbele. Amepewa nafasi akaambiwa, ukirudi uniletee sadaka ambayo inafaa, haitakubalika. Your choices can make you, amen. Sai kwa vitabu za history tunajua muuaji wa kwanza kuwahi andikwa anaitwa Cain. Bwana asifiwe. The difference is not Satan. Again, nimesema sipendi kupea utukufu shetani, lakini tuache kumwekelea vitu ambavyo sio yeye. The difference is not God. Tumpee Mungu utukufu, lakini ujue pia uamuzi wako pia unachangia. Bwana asifiwe. God says, I present you to what? Ninakuletea mambo mawili, uchague kama utabarikiwa ama utalaaniwa, kama utachagua kifo ama mauti ama maisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu amekupa hayo, akakwambia chagua maisha. Bwana asifiwe. Praise God. Verse ya mwisho ambayo tutasoma kabla tumalize, then tutaongelea story ya Samson kidogo ndo tujue uamuzi. How much time do I have? Just how much time do I have? Muda nimebakisha kama dakika ngapi? So, wow. Tusome Songs of Solomon, wimbo ulio bora, Songs of Solomon 2:15. Now, haraka haraka maana sitaki kuweka huku, kuna program zingine inasema tukamatie mbweha wale mbweha wadogo. It's Songs of Solomon 2 verse 25. Tukamatie mbweha wale wadogo wayaribio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. In simple, mwenye aliandika Songs of Solomon ni Solomon. Akasema let's be aware of the small fox. Zile mbweha tudogo ndo Solomon alisema tuangalie hizo mbweha tudogo maana yatatuharibia mizabibu. Bwana asifiwe. Zile maamuzi ndogo, Sunday school nao ni kuchoka ama Sunday school tukue tu pamoja, okay? Those small choices, yale maamuzi ndogo ndio Solomon anatuambalie tufanye nini? Kuna watu niliwapea makaratasi, kwa hivyo just come and maamuzi yale ndogo. Tukiongelea story ya our brother Samson, washikilie kama wanaangalia kanisa, so waki. Now tusipige kelele tukikuja, let's be okay juu. Okay, now wengine mniangalia, achaneni na Sunday school, you'll just see what they are doing. Tunajua mtu anaitwa Samson, amen. Samson, nikitaja Samson kila mtu anasema aha, anaenda kutaja Delilah, sivyo? Whichever venye tu utasema Delilah, huyo mke wake, amen. Unajua kuanguka kwa Samson hakukuanza na Delilah, amen. Mnanisikiza? Just tugeuze like msifanye waone ndo waniangalie kwanza, tutafikiwa nyinyi msimame hapo. Thank you. So I need you to look at me, okay? I need you guys to look at me. Now Samson did this. Samson alimalizwa na msichana, amen. Tunaelewa hivyo? Wengi tunajua alifanya nini akanyolewa, but tunajua mahali shida ilianzia ni uamuzi wa Samson, okay? Story ya Samson iko kwa kitabu ya Judges 16, lakini shida yake ilianzia Judges 13, amen. Sitaanzia historia ya Samson, but kenye ilifanyika kulingana na agano Mungu alifanya na Samson, haikuwa anafaa achukue mke kutoka wapi? Nje ya Israel. Bwana asifiwe. Samson juu ako na kiherehere, siku moja akatembea area fulani inaitwa Timna. Sema Timna. Umesikia Timna? Amen. Akiwa Timna, mtasoma hiyo story, akaona, she saw a beautiful lady. Amen. Timna kwa wenye wajui ni area ya Wafilisti. Bwana asifiwe. Wafilisti ni watu wazuri ama wabaya? Naona hawa wanani
Najua amekuwa na topic hii, walimu wanajua ni ile inataka double lessons. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kwa sababu unajua kwake wakati mwingine nafasi hii kwa madhabahu haya inakuwa ni mara moja, so akipata nafasi kama hii inakuwa ni vyema kuvumilia. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa.